Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyetuwezesha kuiona siku ya leo na aliyetuwezesha sisi kuweza kutimiza ahadi yetu. Leo katika kipindi changu pendwa kabisa, kipindi hiki ambacho kinaitwa KR 255 Online TV New. Kipindi hiki moja kwa moja kinakuja kwa ajili ya kukufunza, kukuelimisha pamoja na kukuongoza katika maisha yako fi dunia wal kesho akhera. Sasa kipindi kilichopita nilikuelezea kwamba nikazungumzia neno zongo, zongo, hasadi, nikayafafanua ni mtu aina gani anaweza akayapata haya mazongo, ni mtu aina gani anaweza akapata haya mahasadi haya. Ni mchezo mbaya sana na ni vitu ambavyo vinarudisha watu wengi sana nyuma. Mtu anaweza akakuangalia jambo kama hilo, akakuangalia kwa jicho kama hilo, hata kama ulikuwa unakwenda kazini ukafukuzwa kazi, usishangae. Ukienda kwa waganga wale wapiga bao basi wataanza kukwambia oh, wewe umerogwa, mkeo ndo mama mkwe nani kafanya hivi. Hasha lillahi, hilo linaitwa zongo. Nikakueleza kwamba nitakuja kukueleza tiba yake ni nini, tiba ya zongo ni nini. Tiba ya zongo ni vitu viwili. Kwanza kabisa tiba ya zongo, uwe msiri katika mambo yako, usiyafanye mambo yako yakawa dhahiri shahiri. Na ndio sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha unapovaa hata nguo mpya au kiatu kipya basi uvae kwa dua. Dua hii huwa unaepuka hao watu wenye zongo, wenye hasadi. Mtu akipiga tu pale anajikuta pakavu. Huyo ibilisi manake ni jini. Hasadi huyu huwa inaandamana na jini. Kuna wengine ni maumbile ya asili ambayo yanatoka katika nafsi zao, ambayo yanatoka katika moyo, yanapanda yanaingia katika macho, kiasi cha kugeuza shingo namna hii, akakuangalia tu, akikukazia jicho kiasi zikapita sekunde 3 5, tayari zongo isha kuingia. Waganga wapiga ramli wanakuambia njoo njoo nikuwekee kinga, nikufanyie nini ili isiweze kukuingia. Zongo inapenya tu. Zongo ina tiba lakini haina kinga, kwa sababu mtu atakuangalia. Na tiba ya zongo ndio kama nilivyokuambia, cha kwanza dua. Lazima ufanye dua kwa kitu chochote unachokifanya unapotoka nyumbani kwako. Tumefundishwa tanguliza mguu gani, fanya dua. Unapoingia nyumbani kwako ukawakuta watu, wewe toa salamu hata kama hakuna watu. Yote haya tunakimbia fitina ili uishi duniani vizuri. Fuata taratibu. Fuata taratibu, jifunze, soma uweze kuelewa wazi kabisa kwamba hii jambo tunafundishwa lina maana gani. Ni jambo tu la kwenda kwenda. Leo mmekuja mmeshuhudia watu wanakwenda chooni wanaanguka, wana paralyze. Kaingia bila dua. Kamkuta kidume jini anayeishi chooni, huyu anataka kutoka, anamvaa bup, huyu naye anaanguka. Anapoanguka tayari ule ugonjwa maradhi yale kupona kwake ni ahlan wa sala. Kwa hiyo sipendi niingie huko, nimekuahidi kwamba nataka nikufundishe tiba. Nimekwambia kwamba tiba ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni dua. Dua inaandamana na usiri wa jambo unalotaka kufanya. Tiba ya pili, uchukue mafuta ya ufuta. Kuna zile watu wanaotafuna tafuna zinaitwa ufuta, yale mafuta yake, mafuta ya ufuta. Ndio maana ukienda katika miji ya pwani mingi ambao wanajua zongo ni nini. Bahati mbaya watu wa bara kuielewa zongo, wao wanajua uchawi, hawajui kama kuna macho ya namna hiyo yanaingia, kwa sababu hawana asili hiyo. Wako mbali tuseme na bahari ambako ndiko wanakoishiishi hao majini, wako mbali na mapwani kwenye majangwa majangwa. Sasa wao maskini wa Mungu hawajui, mtu anataabika, anakufa kwa kukosa maarifa. Hivi vitu vinatakiwa usome. Ukipata yale mafuta ya ufuta, ule ufuta mafuta yake yale, kaa nayo nyumbani. Kisha Jitahidi sana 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 katika nyumba yako ukachukua yale maji ya mvua, maji yanayotoka juu moja kwa moja yanaingia kwenye chombo, sio yanapita kwenye bati ndio yanaingia kwenye chombo. Hapana, tegesha chombo na sio yadondoke chini, yaingie, kwa sababu asili yake ni kwamba kila tone moja la mvua linapokuwa linashuka katika ardhi linashuka na malaika. Sasa yale maji ya mvua unayahifadhi, unakuwa nayo ndani. Unapohisi tu kwamba sasa hii akili ya kizongozongo imekwisha ingia tayari, imekwisha fikwa na hili janga, uchukue yale mafuta na yale maji uyamimine yale maji kidogo, alafu uweke mafuta. Ukishaweka mafuta, utaona mafuta yanakuwa na mviringo viringo. Chukua kitu kikali kama wembe, kama wembe. Angalia huyo mwathirika aliyeathirika, aangalie katika kile chombo kwa kutoa macho bila kuyapigapiga. Macho yakae tu yanaangalia namna hii, huku unakata yale mafuta unakuwa unayakata, unakatakata vipande, unakatakata vipande, unakatakata vipande kwa nia. Kulu amali biniyati, kila amali yote ni nia. Ya Mwenyezi Mungu niepushe na balaa na hiki jicho na nini na nini na nini. Unakata huku unakata unakata, ukimaliza chukua yale maji, nawa usoni au kakoge kabisa mwili mzima katika sehemu ambayo unajua kabisa kwamba hii sehemu sio hatarishi kwa watu wengine. Basi ukishamaliza kukoga, vaa nguo zako, tayari ugonjwa maradhi haya yamekwisha kupona. Kuna namna nyingi na tiba ni nyingi, lakini ala kuli hali, kwa hiyo machache nitaomba uishike hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum. Mwalimu Daudi Abdalla Sagai, twende katika kipindi kingine. Asante, nifuatilie ili uweze kupata faida ya dunia.